Ladies and gentlemen, men and women, boys and girls, we are now living in the digital world. We are now living in the world of technological inventions and innovations. Kama ukitaka chakula, sasa hivi kuna fast food. Ukitaka usafiri, kuna mwendo kasi. Ukitaka internet, kuna 5G, 4G. Maisha yamekuwa na kasi sana. Ni kama vile tunajengewa misingi kwamba bwana, kila kitu unachokitaka kwenye maisha basi kije kwa kasi ya ajabu. But unfortunately kuna vitu kwenye maisha vinaendelea kubaki kama vilivyokuwa miaka na miaka, kwamba taka usitake, penda usipende, lazima uvipe muda, lazima uvifanyie kazi, lazima vinakuja taratibu, hatua kwa hatua. Moja kati ya vitu hivyo ni kitu ambacho sisi tumekiweka main agenda every Wednesday, kinatukutanisha hapa on Emotional Me. Kitu hicho ni mental health, emotionalintelligence, ya afya ya akili, akili hisia. Hilo ndo eneo letu ambalo kila Jumatano vikao tunavyokutana, basi hiyo ndo inakuwa uelekeo wetu. My name is Peter Tadeo, the Explorer in Chief. Karibu sana Emotional Me. Usually inakuwa na wageni hapa, and that's the exciting part. So we get to learn from different experiences every day. And today we are going to learn from the experiences of Jacqueline Leon and Felix Masinda. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana boss.
How do you feel to be here?
Excited.
Yeah?
Overwhelmed.
Yeah?
We are privileged. Thank you.
Okay.
Yeah, it's a privilege to be here to share experience, lakini pia kuongea na watu mbalimbali kuhusiana topic ambazo sisi zinatu excite na tunapenda kuzi explore.
Yeah, nimependa sana hiyo excitement. Kitu gani wewe kinako excite? Sisi kinachotu excite ni mental well-being and emotionalintelligence. Na leo specifically me together with Jackie and Felix tutachukua tunakiongelea hapa pamoja na wewe ambaye unatusikiliza huko ni rest. Such a simple word, eh?
Yeah.
Mapumziko au kupumzika.
Yet not so simple. Very simple, yet not so simple.
Yeah, simple little vitu vidogo vidogo ambavyo they can make a big difference.
Yes.
But maybe before we go there, we can get to know who's Jackie and who's Felix, and ili tuwekane sawa hapo, alafu tuende kwenye mada yetu. Karibu sana Jackie.
Asante. Mimi naitwa Jacqueline Leon Balige, ni muhamasishaji katika mambo ya ukomavu wa hisia, or as what you do in Emotional Me, mambo ya emotionalintelligence.
Yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho nilianza kukiexplore baada ya kuona niko kazini, nikiinteract na rafiki zangu, ninaona ni kitu ambacho watu wana struggle nacho, lakini pia kina umuhimu sana.
Yeah.
So that is my area of exploration, lakini pia naweza nikasema expertise kidogo kwa sababu nimekuwa nakichunguza kwa muda mrefu, and katika hilo kikaanzishwa kitu kinaitwa One Emotion Deep, which is a page ya kusaidia watu kupata taarifa kuhusiana na emotionalintelligence kwa upana wake, lakini pia kwenye vitu mbalimbali katika maisha.
Yeah. Yeah. It's a page, social media page.
Yes, it's a social media page on Instagram mainly for now.
On which platform? Okay. Okay.
But then there's a website coming and all these other things. Kwa hiyo kwa upana huo
Yep. Mhamasishaji ukomavu wa kihisia.
wa kihisia.
Yeah, that's Jacqueline. Felix, karibu sana.
Well, asante sana Tadeo. Well, my name is Felix Alex Masinda. Mimi ni mhamasishaji wa kuweza kutoa uelewa mkubwa kwenye issues za mental health.
Okay.
Nimekuwa nikifanya kazi ya kudeal na watu directly for the past 10 years.
Yeah.
Na kitu ambacho nimekuwa nikiona ni tatizo kubwa sana kwa watu ambao nafanya nao kazi ni issues za mental health, afya ya akili.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sisi wa Tanzania hatuna ule uelewa kwamba kuna mambo ambayo tukiyapitia sio ugonjwa, ni matatizo tu ya kawaida, lakini yanatuaffect sisi kwa nafasi kubwa sana, lakini hatuyachukulii kwa undani ule.
Yeah. Sasa.
Kwa hiyo baadaye nikaona ni vyema, kwa sababu nilikuwa na uelewa kidogo wa issue za mental health, nianzishe kitu ambacho kitakuwa kinaleta awareness kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanzisha kitu kinaitwa Mentify. The word Mentify came from mental. To mentify, that means kurejuvenate the mind, kutoa uelewa juu ya what mental health is.
Okay. Yeah.
Tukaanzisha page ya kawaida, nilianzisha Instagram, tukaja TikTok, Baadaye nikakutana na Jackie, tukasema tuanzishe kinaitwa Mentify TZ Podcast, na ndio ulikuwa uanzilishi mkuu wa Mentify TZ Podcast.
Nice.
Yeah.
So where can I listen to the podcast?
Well, podcast, you can get it on Spotify, you can get it on Google Podcast, you can get it on Apple Podcast.
Mentify TZ.
Yeah.
So One Emotion Deep, Mentify TZ. All of these unazipata on Emotional Me. So tumemjua Jackie, tumemjua Felix. So today we are talking about rest.
Yes.
So maybe before we take a short break, hebu tusikie kutoka kwenu, mna define vipi rest au mapumziko in a more psychological sense? Yeah.
Ikija kwenye swala la kupumzika, kwanza ni kitu intentional. Watu wengi wanajua kupumzika kwamba naenda kupumzika, naenda kulala. Labda niamshe usiku ikifika, au labda ni weekend, mtu anasema naenda kulala in 1 hour, then niamshe nikafanye hichi na hichi.
Usiku ikifika.
Lakini rest from a psychological point of view inaenda beyond kulaza mwili wako. It is a very intentional act. Nikisema intentional, maana yake unahitaji kupumzika kwenye nini? Kwa hiyo inawezekana kwenda kulala tu haitoshi. Inahitaji uende kwenye recreational kitu, inahitaji uchukue safari, inahitaji ukae na watu ambao mna mawazo yanayoendana, mbadilishane mawazo kutoka kwenye ile routine yako ya kila siku.
Yeah.
Nako ni kupumzika. Labda kupumzika kwako sasa hivi sitafanya kazi, nitaenda kusoma kitabu kidogo, nitasoma novel kidogo, au nitaenda swimming kidogo. Haya mambo yote ni kupumzika. Inawezekana kupumzika wewe unahitaji, hebu ngoja nimtafute Mungu hii wiki. Nataka nipumzike spiritually, nasikia nimechoka. Kwa hiyo ngoja nikamtafute Mungu. Inawezekana kupumzika ni social media imekuchosha. Naweka simu pembeni hii weekend nzima, nataka tu nipumzike. Kwa hiyo iko very intentional kwa kuelewa ninapumzika nini na ninapumzika kutokana na nini.
Yeah.
Sawa. Unanyongeza hapo, Felix?
Kwa kuongezea pia, mara nyingi watu wengi unapoongelea issue za kupumzika tunachukulia it's a physical rest, kwamba unaenda kulala, kupumzisha mwili.
Kupumzisha mwili.
Lakini kama Jack alivyosema, it's intentional, kwa sababu when you go to a psychological point of view, unapoongelea kupumzika ni kuji-alienate from the things that stresses you. Unajitoa kwenye vile vitu ambavyo vinakupa wewe stress, vinakuongezea msongo wa mawazo. Kwa mfano, mara nyingi mtu unaposema anakwenda mazoezi, ukitoka mazoezi, how do you feel? You feel rejuvenated. Ni kwa sababu umejitoa kwenye yale mambo yote ambayo yanakupa stress kila siku. Umebadilisha routine, umesema hapana, I need to feel something different. So that feeling ya wewe kujitoa, kujialienate kwenye vitu vinavyokupa stress, that's one way ya wewe kupumzika.
Sasa, so two words nimepata hapa from Jackie, nimepata intentional.
Yes.
Kwamba sio eti mpaka usiku ufike. Sio eti mpaka utoke kazini. Sio eti mpaka weekend.
Yes.
Sio eti mpaka December. It's an intentional something.
Yes.
Kitu cha makusudi
Yes.
Yes.
Sio.
ambacho unakifanya kwa makusudi kabisa. Unaweza ukakipanga kulingana na uhitaji na ratiba zako, si ndio?
No.
Yes.
And from you, Felix, ni kwamba sasa feeling afterwards, how can you tell?
Yeah.
Yeah? Kuna muda unatokea unaamka from a long night of sleeping, lakini umechoka kweli.
Yeah. Exactly.
Ndio kwanza umeamka, but you are very tired. So the feeling is to feel rejuvenated.
Yes.
Felix, you said, to feel refreshed.
Yes. Yes.
Sasa tukirudi tutaanza kuingia ndani zaidi kwamba umesema kuna maeneo tofauti tofauti,
Ndio.
Yeah.
spiritually na nini na nini. Sasa maybe tuanzie hapo kwamba hivi kuna maeneo gani tofauti tofauti ambayo unaweza ukatafuta kupumzika au mapumziko au labda hizo aina mbalimbali za mapumziko. So what you need to do is to tell your friends who have not joined in the conversation yet, send them the link. Emotional Me will be back after this one.
Ladies and gentlemen.
Unasikiliza
Emotional Me.
Na Peter Tadeo.
Yes, exactly. Emotional Me ndio iko on air. Tulipoishia, in case you're just joining us, tulishasema rest is something intentional and rest is supposed to make you feel refreshed and rejuvenated, re-energized. Sio uchoke zaidi.
But why do we need rest? Umuhimu wake hasa ni nini? Let's go there.
Nitaongelea katika pande mbili. Pande ya kwanza ni physical rest. Kuna muda unachoka kabisa, like you can't function, huwezi kufanya kitu chochote. Na sio kwamba ni kwa sababu ya stress, ni kwa sababu umekuwa ukifanya kazi kwa muda mrefu, mwili hujapata nguvu wa kujitengeneza upya. Kwa nini tunaenda kulala?
Sema
Ni kwa sababu viungo vyetu vinahitaji kupumzika na kutafuta nguvu upya kuanza asubuhi.
ni kama mwili wa binadamu ndivyo ulivyoumbwa, inabidi kuna muda u shut down.
Yes. Shut down, yes. That's part of a physical rest. Lakini tunapokuja kwenye psychological rest sasa, psychological rest is a little bit different na physical kwa sababu ukiwa psychologically tired, hata ulale siku nzima. Ndio kama ulivyosema mwanzo kwamba mtu unaamka asubuhi umechoka. Na umuhimu wa kupumzika ni kwa sababu unatafuta peaceful katika akili yako, uwe na amani, unatafuta clarity ya your thoughts, uweze kufikiria vizuri, uweze kuwa innovative, kwamba unapunguza zile kelele zote za kwenye ubongo wako ili uweze kufocus kwenye kitu kimoja. Sasa usipokuwa na sababu ya wewe kupumzika, kelele za nje zina translate kuwa ndani, na ndio pale unakuta mtu unapomgusa kidogo tu ana react, ni kwa sababu his mind is noisy, kuna kelele nyingi, unachoka. Na the connections between the two, the physical, ukilala unaweza ukapumzika ukatoka na nguvu, lakini psychologically ina affect pia our physical body, inakufanya unachoka zaidi, kwa sababu kila kitu kinafanya kazi kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tuangalie katika engo hizo mbili.
Kwa hapo umetuambia kwa nini, lakini umetuanzishia mjadala mwingine wa aina tofauti tofauti au maeneo tofauti tofauti ya kuangalia kwenye kupumzika, kwa sababu tumekubaliana sio kulala peke yake.
Yes.
Yes.
Au sio? Kwa hiyo umesema physical rest. Kwa hiyo kama kulala ni kitu ambacho unaweza ukakifanya kama unahitaji kupumzisha mwili,
Yes.
Mwili.
Yes.
physical rest, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini umetaja eneo lingine la psychological, si ndio?
Yeah.
Sasa unataka kupumzisha akili tuseme, au mawazo yako, hapo kitu gani unaweza ukafanya sasa?
Kupumzisha akili. Akili inachoka kwa sababu gani? Kwa sababu kuna a lot of stresses, kuna zile triggers za stresses kwamba you cannot manage, an ability for you to think creatively kwa undani zaidi. Unapokosa ile ability ya kufikiria na kuwa na clarity katika mawazo yako, that means your mind is noisy. That means you have stress.
Sawa sawa.
Kwamba unaposhindwa kuimplement vitu, unaamka asubuhi unasema leo nitafanya moja mbili tatu, lakini you can't seem wewe kwenda kukifanya kile kitu. Kuna mambo mengi yanaingilia hapo katikati. Ni kwamba your mind imekosa ile ability ya kufunction. Na when your mind inakosa ability ya kufunction, that means you're stressed.
Sawa sawa.
That means you need to rest in order to kutafuta nguvu ya wewe kuanza upya.
Sawa sawa.
Sasa unapumzikaje? Ndio kuna ile watu wanafanyaga mazoezi, at least una clear your mind. Wengine wanafanyaga yoga, wengine wanafanyaga meditation, wengine wanaamua kusoma kitabu, kwa sababu kama Jack alivyosema, kupumzisha akili sio lazima kulala, ni to alienate, kujiondoa kwenye vile vitu vinavyokupa stress.
Sawa sawa. Yeah. Last week tulikuwa na mjadala hapa kuhusiana na afya ya akili na upana wake na tofauti wake na mental health issues na magonjwa na nini. Na umenikumbusha kitu kimoja kwamba tulipata summary nzuri sana last week kwenye mjadala ule kwamba kuna tofauti kwenye psychological rest, yani ile mental resting, kila mtu ana namna yake. Kuna mwingine akienda gym anarudi ana feel refreshed.
Yes.
Mwingine akienda sasa ndo magoti hayafanyi kazi, viuno vinauma, anakuwa stress zaidi. Sasa you have to know which one works for you.
Yes.
Yes.
Na ziko nyingi. Sasa sehemu rahisi ya kuanzia, it usually involves the five senses. Yeah? Something you can look at, something you can taste, something you can feel on your body, something you can taste, something you can hear. The five senses, yeah?
Yes.
Umesema vacation, so ukienda vacation ni wapi? Mwingine anataka vacation sehemu iwe na bahari bahari, mwingine anataka vacation msituni, mwingine anataka vacation Dubai, mwingine Dubai anaona city makelele na nini kweli. So take your pick.
Yes.
Yeah, Jackie, any more areas of rest we can consider?
Yes, there are more areas, but before we go there, kwenye sababu, there's one point nataka ni add. Sababu mojawapo, it's a form of self-care.
Okay.
Kupumzika ni kujijali. Kwa hiyo, kwa nini unahitaji kupumzika? Unajijali enough kuchagua kwamba nitachagua kupumzika kwa sababu hiki kitu ni kizuri kwenye maisha yangu. Itakusaidia kazini, Itakusaidia unavyohusiana na watu wengine, itakusaidia kama wewe unafanya biashara, itakusaidia kwenye kuweza kupata mawazo mazuri zaidi kwenye biashara yako na kadhalika. So yes, functioning.
Functioning.
So rest is a form of self-care that is important, kwamba kama unavyochagua, unajua nini, nitakula sasa, naenda kupumzika.
Yeah. That's
So I wanted to add on that. Lakini when it comes to other types, kuna emotional rest, which means triggers za kuhitaji rest ni emotional. Inawezekana una mpenzi kivuruge
Hatari.
na unafahamu kwamba mimi mpenzi wangu ni kivuruge, sawa. Inawezekana watu wanaokustress ni familia yako. For whatever reason, it may be financially, it may be mahusiano, kila siku nyumbani mnagombana, that is affecting you emotionally and you cannot like, huwezi kujitenganisha na familia yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wao ni source ya stress. Labda ni rafiki, labda saa nyingine pia ni kazini, labda ni bosi ambaye hana relationship nzuri au hajui communication skills au hajui relational skills. Kwa hiyo tayari emotionally anakuaffect wewe.
Au yuko stressed na yeye.
Na yeye pia kwa hiyo anarudisha stress kwako.
Sasa.
So hiyo ni aina nyingine, na jinsi ya kuondokana na emotional stress, it's actually realizing kwamba what is the source.
Yeah.
Kama ni mental, ni kitu gani kinanichosha mentally? Kuna watu wako kwenye high stress environment makazini. Unakuta tayari mtu kazi yake inamchukua nguvu nyingi sana mentally, anachoka. Kwa hiyo hapo huyo mtu inawezekana solution yake sio kwenda kuchosha mwili tena. Solution yake ni badala ya kuwa anafanya hiyo kazi inayomchosha kila siku, afanye kitu kingine tofauti. Kwa hiyo source lazima ujue unahitaji kupumzika kutoka kwenye nini. Another type
Rest.
ya rest ni
Hapo tumeshapata psychological, physical, umetuambia emotional.
Yeah.
emotional na mental. Japo it goes into
Yes.
Psychological, yeah.
psychological. Nyingine, there's an interesting rest nimekutana nayo, compassion. You need rest from compassion. Yani wewe ni mtu unayesaidia watu kupita maelezo, inakuchosha. You're the only one who's giving out kuliko watu wanavyojitoa kwako. Na unaweza ukawa shahidi labda hata hapa kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, tuna watu kama hao. Unakuta mtu anachoka kuwa yeye ndo kila siku anatoa, lakini pia at the same time hawezi kuongea kwamba unajua nini, nimechoka. Au kama ni msaada hata wa kifedha, kila siku yeye ndo anayesaidia watu, sawa, lakini kuna siku hana,
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini familia haiwezi kuelewa.
haiwezi kuelewa na hawezi kusema jamani, nipumzisheni, this is too much of a burden for me.
Sasa.
So there is compassion rest, which ukijua tatizo lako ni hilo
Kama hicho ndo kinachokuchosha, si ndio?
kama ndo kinachokuchosha, lazima useme unajua nini, sasa hivi sina hela ya kutoa kila muda, you know what, I'm going to spoil myself and do not ask me, this is my money.
Sasa.
Tayari unakuwa umeshapumzika, lakini pia umesha identify unapumzika kutoka kwenye nini.
Sasa.
Yeah, kwa kuongezea hiyo compassion ni ile point ambayo unawaweka watu mbele zaidi kuliko your needs. Kwa unakuta kuna muda wewe una vitu ambavyo unahitaji, lakini unaweka mahitaji ya watu wengine mbele, unajikuta unachoka zaidi, unakuwa exhausted kwamba you can't satisfy yourself, unaweka watu mbele yako zaidi.
Sawa. Sawa sawa. You mentioned one, ningependa pia kuisikia mwanzoni kwenye mazungumzo yetu, the spiritual side of things.
Yes.
Hii imekaaje?
Tunatakiwa kuelewa kama binadamu we have body, mind and soul. So the spiritual aspect inakuja kwenye soul, ndo ilipo spiritual aspect.
Yeah.
Now kuna jinsi sisi tumekuwa designed kurelate na source. Nikisema source namaanisha Mungu. So for us as human beings, kwenye part of our soul we have to go back to the source, who is God. That is a design. Now when ukijinyima away from the source sana, that's where spiritual exhaustion comes in.
Yeah.
Na watu wengi wanafanya what is called distraction. Kwa hiyo utaenda kwenye drugs, utaenda kwenye alcohol, utaenda kwenye sex, random, yes, quick fix, ambayo tayari inazidi kukuchosha ile part, kwa sababu huendi kwenye source yako ya tatizo ni nini.
Unatafuta quick, quick fix, au sio?
Lazima uende kwenye source ili upate solution.
Yeah. Yeah, so the reason we are talking about all of these, kama Jackie alivyosema na Felix, ni kwamba to improve your functioning, si ndio?
Yeah.
To make you a better version of yourself at work, with your family, with yourself.
Yes.
Na kuna point moja nadhani pia ningependa ni share kwenye upande huu wa spiritual.
Yes.
Umeongelea connecting with the source, God. Lakini kuna kitu kingine I feel it relates or it falls maybe kwenye spiritual is the sense of purpose.
Yes. Yes.
Yeah, I feel that is spiritual, no?
Yes, it is.
Yes.
Kwamba kuna muda unaweza ukafanikiwa labda kikazi, ukafika ngazi za juu sana, ukapata pesa nyingi sana.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Lakini labda ile kazi haikupi ile furaha unayotaka kwenye sense of purpose. You are missing that in your life. Alafu inafika kipindi unajihisi kabisa yani umechoka.
Yes.
Unaenda kazini hauna excitement kwa sababu labda ile kazi unayofanya maybe it's just about selling goods or something, haiconnect na your sense of purpose. Kwa hiyo I think muda mwingine pengine kutafuta what makes your life more meaningful inaweza ikawa ni form of finding a rest.
Yes. Yes.
Yes.
Yeah. So yeah, that's what we do here on Emotional Me every Wednesday. So tumeongea sana, wacha tukupumzishe tena na wewe, then we will be back. Sasa mtuambie sasa hivi mimi ninavyosikiliza, kama sitazingatia haya, zile symptoms au changamoto ambazo naweza nikakutana nazo au hata sasa hivi nazipitia sijui, lakini maybe it's a symptom that you need a rest.
Yes.
So tumeshataja maeneo. Sasa tukitaja hizi symptoms kama unazo, then utajua which area you need a rest.
Ladies and gentlemen.
Unasikiliza
Emotional Me.
na Peter Tadeo.
Unachosikiliza ni Emotional Me na Peter Tadeo, the Explorer in Chief. I'm the host of Emotional Me. Na topic ni rest. In case you're just joining us, umekosa aina aina kadhaa hapa zimetajwa, physical rest, mental au ya kiakili, spiritual tumetoka kuongelea. Muda mwingine maybe umezongwa sana na kelele za dunia, inabidi kidogo urudi kundini.
Exactly.
Au sio? Lakini kuna mitandao ya kijamii siku hizi. Hii haichoshi kweli.
Yes. Hiyo inachosha sana. In fact, tulikuwa tuna discuss kwamba rest na uvivu au idle, passing idle time tofauti ni nini? Kwenye idle time mitandao ya kijamii ndio inakuja hapo. Unajua kule kuna taarifa nyingi sana zinakuwa zinaingia at a given moment in time. Na tulivyo tuko tuna subconscious na conscious mind. Conscious ni kwamba natambua sasa niko Instagram.
Yeah.
Alafu subconscious ni kwamba niko Instagram na nina consume kila kitu ninachokiona. Ndipo hapo information fatigue ambayo inahitaji upumzike inakuja. Kwa hiyo unajikuta wewe ukitoka Instagram imekuboa, umeenda TikTok, TikTok imekuboa, umeenda Facebook, Facebook imekuboa, unaangalia WhatsApp kuna nini. WhatsApp umeboreka, uko kazini unasoma email. All that is information that is coming in ambayo kwa akili yetu at a given time kuna amount ya information inaweza kuprocess. Kwa sababu information zote zinaingia whether tunataka ama hatutaki. Ndipo inapokuja uchovu kutoka kwenye social media. And all you need is like put your phone away. Yes.
Unajua one thing about social media bwana, when you scroll, maybe unayetusikiliza pia unaweza ukafikiria if this applies for you.
Dopamine.
Usually you're not looking for anything specific.
Exactly.
Una scroll tu.
Yes.
And then kikitokea kitu kikakuvutia, basi unakakaa kidogo
And it's fun to do. You spend a few seconds.
Yes.
and stuff.
Lakini sasa hizo ndo zile informations anazoongelea Jacqueline, kwa sababu your subconscious takes everything in. Na wewe unakuta kuna malengo yako uliweka, na unajikuta unachoka.
Yeah. Yeah.
Yani you have not gained anything specific which is very important, lakini unajikuta ubongo wako unachoka kuprocess vile vitu vingi kwa sababu haupi ubongo au akili yako muda wa kuprocess information unazozipokea. Yeah.
Na hatari ni kwamba mazoea hujenga tabia.
Jenga tabia.
Tabia, yes.
Kwa hiyo ushazoea kwamba bwana, ukipata ka idle time umeruka TikTok.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni kama automatic response.
Yes.
Ukishakuwa tu tap umefungua. Alafu baadaye unajikuta labda unashindwa kufocus, unashindwa ku pay attention na nini, kumbe that's where it's coming from.
Kwa sababu yes. Yeah, kwa sababu most of the times akili yako inakuwa haijapumzika. Kwa hiyo umeshaizoesha kwamba akili inapokuwa imechoka kufikiri au unapotaka kuescape kufanya something productive because akili yako is too noisy, unataka kuipumzishia kwenye social media. Na when you look at social media inakuletea vitu vingi ambavyo they interest you. Unajikuta kabisa ni kitu ambacho unapenda kukifanya kila siku. Na consistency tunayotengeneza kwenye kutumia social media ni rahisi sana kuliko kutengeneza consistency kwenye vitu vingine. Unakosa discipline kufanya mambo.
Japo wengine hizi social media ndo zinaendesha maisha yao.
Kipato wise and stuff.
That's very no, that's very intentional, which is fine.
If you use intentional, it's fine.
Kwa hiyo hapa tunarudi kwenye ile msingi namba 1, being intentional. Yeah?
Yes.
Being intentional.
Yes.
Sawa.
Unasikiliza
Emotional Me
na Peter Tadeo.